Karibu katika mtiririko wa masomo yetu ya tenses. Tupo lesson 10. Kama ndo unakutana na sisi mara ya kwanza, hakikisha ili tusikuburuze unapitia zile lesson zingine ambazo zimetangulia hapa hapa Ngasa Online TV. Tunaendelea katika tense ya pili ambayo ni simple present tense, na tupo katika kuuliza maswali. Tumeshajua jinsi ya kuitambua, jinsi ya kutengeneza maswali katika makundi yote mawili ya he, she na it na I, we, you na they, na tumeshajifunza jinsi ya kuuliza maswali kwa he, she na it. Sasa leo tunajifunza jinsi ya kuuliza maswali kwa kundi la pili la I, we, you na they. Sasa unapokutana na kundi la I, we, you na they katika simple present tense, na simple present tense tumesema ni ule wakati ambao huongelea mazoea, huwa tunatumia neno do. Do. Kumbuka do inaweza ikamaanisha fanya, lakini hatuitumii do kama kitendo, si tunatumia do kama swali. Kwa hivyo katika ile sentensi yako unatumia do. Lakini kumbuka pia katika kanuni zetu hizi za simple present tense kuna sehemu tulikuwa tunaweka s, kwingine hatuweki. Huku kwenye do isipokuwa hakuna s ndani yake, kwenye hii do kuna who. Kwa hivyo mazoea tayari, ukishauliza do you, do they, do we, tayari ujue tayari kuna who humu ndani. Kwa mfano ukisema do you, tayari umeshauliza je, wewe who. Ukiuliza do I, tayari umeshamaanisha je, mimi who. Do we, je, sisi who. Kwa hivyo ndani ya hiyo do kuna who. Kwa hivyo huku ndiko hatutasikia s aidha kwenye do au kwenye kitendo. Hebu tuangalie sentensi za mifano. Mfano umeambiwa ubadilishe sentensi, je, mimi hucheza? Je, mimi hucheza? Umeambiwa uibadilishe kwenda Kiingereza. Mimi unajua ipo katika kundi la I, we, you na they ambao ni I. Kwa hivyo unaanzia na do, alafu unajiweka wewe unayojiulizia, unauliza do I. Mpaka hapo umeshauliza je, mimi hu. Ukiuliza do I, ukiandika tu do I, mpaka hapo umeshamaanisha je, mimi hu. Kwa hivyo kinachohitajika sasa hapo ni kitendo tu ambacho ni cheza, ambayo cheza ni play. Kwa hivyo ukiuliza je, mimi hu, mpaka hapo ni do I, cheza ni play, ndio maana unasema do I play, do I play. Sentensi inayofuata, je, sisi huimba? Sisi ni nani? Sisi ni we. We tunajua inatumia do, kwa hivyo unaanzia na do, alafu unafuatisha tunaowaulizia. Kwa hivyo unauliza do we. Imba ni nini kwa Kiingereza? Ni sing. Ndio maana unauliza do we sing. Yaani tu ukishauliza do we mpaka hapo, do we mpaka hapo bila kitendo, tayari umeshauliza kwa Kiswahili je, sisi hu. Twende sentensi inayofuata. Je, nyinyi au wewe huja hapa? Nyinyi au wewe kwa Kiingereza ni nini? Ni you. Kwa hivyo tunaanzia na do, unauliza do you. Kwa hivyo ukiuliza tu do you, mpaka hapo tafsiri yake kabla hujaweka kitendo, do you unamaanisha je, wewe hu au je, nyinyi hu. Kwa hivyo kinachobaki tu ni kuweka kitendo, na kitendo chenyewe kiwe umbo la kawaida, kwa sababu ile hu imeshawekwa kwenye ile do. Kwa hivyo ukiuliza je, nyinyi au wewe huja hapa, unauliza do you come here? Do you come here? Tuangalie sentensi ya mwisho inauliza Maria na Juma hupika. Sasa tumetumia Maria na Juma badala ya kutumia they. Kwa sababu gani? Ukiwaweka Maria na Juma pamoja, hawa wanaitwa they, ni wao. Sasa badala tu ya kutumia they moja kwa moja, tumeamua kutumia majina. Kwa hivyo Maria na Juma hupika ni sawa sawa tu na kuuliza wao hupika. Sasa Maria na Juma ukiwaweka pamoja ni wao. Kwa hivyo wao tunajua wanatumia they. Kwa hivyo na they hutumia do. Kwa hivyo ndio maana tunaanzia na neno do. Do nani? Do Maria and Juma. Kwa hivyo ukiuliza do Maria and Juma, mpaka hapo umeshauliza je, Maria na Juma hu. Kilichobaki tu ni kitendo pika ambao ni cook. Ndio maana je, Maria na Juma hupika, utauliza do Maria and Juma cook. Sasa uwe makini sana usije ukatumia do sehemu ambayo inatumia does, na usije ukatumia does sehemu ambayo inatumia do. Hakikisha kwamba umefuatilia lesson Hizi zetu mpaka umejua wapi utumie do na wapi utumie does, pia wapi uweke s, wapi usiiweke. Kumbuka masomo haya yanapatikana kwa undani katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Najua tayari huenda unacho, umeshajua, umeshaona ni kwa jinsi gani kina mambo mengi zaidi ya haya, lakini hata haya kwa undani zaidi na mifano zaidi ipo humu. Lakini pia kina mambo mengi tofauti na tenses, kina parts of speech, kina grammar, kina maswali na majibu, kina zaidi ya kurasa 200. Hakikisha unakipata. Jinsi gani ukipate nje na ndani ya Tanzania? Tuma SMS au WhatsApp kwa namba hiyo iliyowekwa hapo chini kwenye video. Tukutane katika lesson 11 ambapo tutakuwa tunajifunza jinsi ya kujibu maswali katika simple present tense.